Mbiu ya mgambo ikilia ujue kuna jambo. Na popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Mathayo 25:31. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika, ndipo atakapoketi kwenye kiti cha utukufu, mataifa yote yatakusanyika mbele zake. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika, ndipo atakapoketi kwenye kiti cha utukufu, mataifa yote yatakusanyika mbele zake. Atawabagua kama mchungaji awabaguavyo kondoo na mbuzi. Atawabagua kama mchungaji awabaguavyo kondoo na mbuzi. Kondoo watawekwa mkono wa kuume na mbuzi watawekwa mkono wa kushoto. Kondoo watawekwa mkono wa kuume na mbuzi watawekwa mkono wa kushoto. Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi siku hiyo ya mwisho? Usichoke kama wewe ni muombaji uimbe. Usichoke kama wewe ni mwimbaji uimbe. Usichoke kama wewe ni mtoaji utoe. Usichoke kama wewe ni mtoaji utoe. Usichoke baba kama wewe ni mhubiri hubiri. Usichoke mama kama wewe ni mhubiri hubiri. Usichoke mpe kama wewe ni muombaji uombe. Usichoke kama wewe ni muombaji uombe. Mfalume atawaambia walio mkono wa kuume, urithini ufalume mliokwisha kuandaliwa. Kisha atawaambia na walioko mkono wa kushoto, ondokeni mwende kwenye moto ule wa milele. Mfalume atawaambia walio mkono wa kuume, urithini ufalume mliokwisha kuandaliwa. Kisha atawaambia na walioko mkono wa kushoto, ondokeni mwende kwenye moto ule wa milele. Ee Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha? Kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Na kadri msivyowatendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi.
Kama wewe ni muombaji uimbe,
Usichoke.
Kama wewe ni mwimbaji uimbe,
Usichoke.
Kama wewe ni mtoaji utoe,
Usichoke.
Kama wewe ni mtoaji utoe,
Usichoke baba.
Kama wewe ni mhubiri hubiri, Kama wewe ni mhubiri hubiri, Kama wewe ni muombaji uombe,
Usichoke mama. Usichoke mpe.